Wakizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wa botisha amani na utengamano visiwani Zanzibar huko kiwanja cha mpira Makongwe, katika mchezo uliopigwa majira ya jioni kwa timu ya Makongwe waliovalia jezi rangi nyeupe na timu ya Machinga waliovalia jezi rangi ya manjano. Manahodha wa timu zote mbili wamesema visiwani Zanzibar kuna vipaji mbalimbali vya michezo ambavyo vimejificha, hivyo vijana wanahitaji kuendelezwa, kutangazwa na kuwapa hamasa kubwa ili vijana kuendeleza amani na kuingia katika soko la ajira kupitia michezo.
Sisi vijana, mpira ni ajira. Tuna Tanzania, mpira ni ajira kubwa. Tukijituma unawezekana ukafaulu pia. Kwa hiyo ni moja ya ajira. Tunahitaji ushirikiano, umeona, tunahitaji wadhamini waongezeke Pemba na Zanzibar yake. Kwa hiyo sisi tupo Tanzania kiujumla. Kwa hiyo visiwani ndo tuna wachezaji wenye ubora zaidi kuliko hata huko, tunawakaribisha.
Mashindano wanafanya kwa ujumla yana faida, yanatukutanisha, mawasiliano mazuri, tunapata kufahamika wachezaji na pia viongozi tunakutana nao wapya wapya.
Akizungumza kabla ya mchezo huo, afisa uchemuzi na mawasiliano Miza Suleiman Utanga amesema lengo la bonanza hilo ni kukuza vipaji, kuhamasisha vijana kuendelea kutunza amani iliyopo na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Safara ni kuhamasisha vijana waweze kujiunga na vikundi mbalimbali vya kujipatia kipato na pia miradi mbalimbali inayostahimili mabadiliko tabia nchi. Kisha vijana kuweza kushiriki katika kuhamasisha amani.
Mchezo huo uliokuwa na ushabiki mkubwa kwa na kijiji cha Makongwe, hata kina mama kuwa mstari wa mbele kuwaunga mkono vijana wao kwa ule usemi unaosema mtu ni kwao, na kudhihirisha usemi huo baada ya timu ya Makongwe kuwafunga magoli 2-1 timu ya Machinga kutoka Chake Chake.